And all the time. Wow. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Sijakuwa na nyinyi kama Sunday mbili. And I thank God. Mungu alinitumia watumishi wake wawili, wakaja wakanitia nguvu kwa sababu nilikuwa napitia challenges. Praise be to God. Wakaja tukaongea stories za Yesu. Praise be to God. Na wakaniacha pale, hata kama wakaniacha nilikuwa na furaha ya Mungu. Praise be to God. Na nikiwa pale nikakumbuka verse ambayo nilisoma kitambo na nikajiuliza maswali ambayo nadhani ni Paulo alikuwa anasema tukipitia majaribu tuwe na furaha. Praise be to God. Na hiyo siku nilikuwa nasoma hiyo nikasema nipitie majaribu tena nikuwe na furaha aje sasa? Yaani nikajaribu kabisa nikaona hakuna vile nitakuwa napitia shida ngumu na nikuwe na furaha, lazima nitakuwa na stress. Lakini yani hiyo verse Mungu hakunifunulia kwa roho yangu. Praise be to God. Na nikakaa nikasema we, afadhali Paulo alikuwa na furaha, ati tushangilie. Lakini vile walikuja wakanitembelea wakaondoka, nikapata the meaning ya hiyo verse kuwa tukipitia, wakaniacha na furaha ya Mungu. Wakati kwa hiyo challenge bado nikabaki nasema Mungu utukuzwe. Praise be to God. Na nikaelewa kabisa hiyo verse Paulo alikuwa anasema na nini, na hayo maswali yakaisha. Praise be to God. Kwa hivyo wapendwa, kama vile Yesu na Biblia inasema tupendane. Ukiona labda mwenzako hajakuja kanisani like Sunday mbili, mpigie simu ajue anapendwa. Kwa sababu vile alinitembelea nikasema napendwa. Napendwa, waja niona, wameniona mimi ni mtu wa maana, waja wanisalimie. Kwa hivyo tupendane. Praise be to God. Na nikashukuru nikasema Mungu, kwa hivyo mimi ni mtu wa maana katika kanisa lako. Labda sikuwa nadhani hata kuna mtu ameona siko, lakini kumbe watu wananipenda mpaka waje wanijulie, mpaka tuongee stories za Yesu, mpaka waniache kama nina nguvu kabisa. Praise be to God. Na nilikuwa nimemiss sana, maana mahali naishi hakuna, nimesurroundiwa na Waislamu. Praise be to God. Kwa hivyo siwezi kutoka nje nipate mtu tunaongea stories za Yesu na yeye. Bwana Yesu asifiwe, Yesu amekuwa mkubwa. Hakuna. Hakuna. Labda tuongee tu stories za dunia. Na sasa kama we ni Mkristo na una mtu mnaongea na yeye fellowship ambayo inaitwa kama hapa tuko fellowship, ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana kama kwa safari ya Ukristo, kwa sababu wakati uko peke yako shetani anakupiga. Lakini kama mko nyinyi, mko wengi kama hivi kama group, unapata ushindi. Praise be to God. Na saa hiyo mimi ni zaidi ya mshindi. Praise be to God. Na pia hiyo siku anaelewa mimi ni zaidi ya mshindi. Sasa utapitia challenge aje alafu unasema wewe ni zaidi ya mshindi na kila mtu anakuona uko chini. Praise be to God. Lakini vile walienda nikaachwa nikijua I am more than victorious. Praise be to God. I am na upendo wa Mungu.
Namshukuru Mungu amekuwa pamoja nami siku zote niingiapo nitokapo namuona yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tulipendana mwezi wa kwanza kabla sijasahau. Nilikuwa nimeenda nyumbani sababu nilikuwa niko mgonjwa. Nilikuwa niko na vidonda kwenye tumbo, nikaambiwa niende nyumbani nipumzike kiasi. Nilikuja tu hivi juzi juzi huku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mzima, namshukuru Mungu amekuwa pamoja nami siku zote niingiapo nitokapo namuona akiwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo mbarikiwe. Kabla sijasahau, pokeeni salamu kutoka Kilifi, amemsalimia kwa jina la Yesu.